Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu Waislamu ambao tumekusanyika hapa leo, viongozi nyote, naomba nitambue viongozi wote wa jumuiya ya Ummul Mu'minin Aisha Foundation, nyote mlioko hapa, lakini na viongozi wengine wote kutoka jumuiya mbalimbali kama ambavyo walitaja baadhi yao, nimepata pale kuna jumuiya ya Kiislamu BAKWATA, lakini kuna Amana na wengine ambao kwa bahati mbaya sikupata vizuri ule utambulisho wao, lakini nitambue wote kwa maana kila mmoja anatambua kwa nafasi yake ambayo imefikisha hapa. Basi naomba nitambue hizo zote, lakini nitambue vile vile jopo zima la majaji, hongereni sana. Naamini hapo mnaumiza vichwa sasa hivi, lakini Allah atakuongozeni inshallah. Sambamba na washiriki wetu wa mashindano yetu haya leo matukufu sana, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa vile tupo Tanzania jamani, tupo kwenye shughuli za dini alhamdulillah, lakini tupo ndani ya nchi ya Tanzania, na Tanzania tuna salamu yetu ambayo hata Waislamu na sisi inatuhusu, kwa sababu si salamu mbaya wala si salamu ambayo inakera yeyote. Na salamu yenyewe naomba ni wasalimu wa salama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio salamu ambayo Mheshimiwa Jemedari wetu, Mheshimiwa Rais wetu ametuwekea katika kusalimiana baada ya zile salamu zetu za kidini. Awali ya yote, ndugu Waislamu wenzangu na washiriki nyote mliohudhuria hapa, nami naomba niungane na wote waliotangulia kwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema leo hii tukaweza kukutana hapa katika fainali ya mashindano ya 12 ya kuhifadhi Quran kwa wanawake watu wazima ambayo kitaifa yanasimamiwa na jumuiya yetu ya Ummul Mu'minin Aisha Foundation kama ilivyo UMAIF. Lakini pili, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa jumuiya ya Ummul Mu'minin Aisha Foundation kwa kunipa heshima kubwa leo hii kunialika kuja kuungana na Waislamu wenzangu katika jambo hili kubwa sana la kihistoria pia, kwa sababu linaingia katika historia ya Kiislamu, lakini hata katika historia ya nchi yetu, basi nalo linaingia kama leo tarehe 14 ya mwezi wa 7 miladia, lakini ikiwa ni mwaka 1446 Hijria, kwamba leo limefanyika tukio hili kubwa la kuhifadhi Quran la mashindano haya kwa kina mama watu wazima ambayo imefanyika hapa leo hii. Kwa kweli na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata heshima hii kubwa, na naomba nikwambieni Allah kujazeni kheri na baraka nyingi kwa kuniona na kunialika, kwa sababu tuko wengi ambao tungeweza kualikwa, lakini heshima mlionipa leo ni heshima kubwa sana kwangu, na mimi inshallah naomba Mwenyezi Mungu aniendelee kunidumisha katika kuitumikia heshima hii, na niendelee kutoa ushirikiano wangu wote kwenu nyote na wengine wote, muda wowote, pahala popote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi tutaendelea kushirikiana katika mambo yote yaliyo ya kheri ambayo Mwenyezi Mungu wetu ametuhimiza katika kuyasimamia. Ndugu Waislamu na washiriki, nipende pia kuchukua nafasi hii kuipongeza sana jumuiya yetu ya Ummul Mu'minin Aisha Foundation kwa kuandaa mashindano haya makubwa sana ndani ya nchi yetu, mashindano ambayo si tu yanaitangaza Tanzania, lakini inaitangaza Tanzania, yani sio tu kutangaza Tanzania ndani ya nchi, lakini anaitangaza Tanzania nje ya nchi yetu, kwa maana kwamba dunia nzima leo inatushuhudia kwamba jumuiya yetu hii ya UMAIF imeandaa mashindano haya, kwa sababu kama ambavyo imesemwa, tuna vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinatuonesha na wenzetu wanatuona, waliokuwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo jambo kubwa sana ambalo leo hii limefanyika kupitia kwa jumuiya yetu hii, na tuwapongeze tena tena kwa sababu kukusanya mkusanyiko kama huu ambao umewaweka kina mama kwa pamoja ambao wamehifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu si kazi rahisi, ni kazi kubwa sana.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jumuiya yetu hii imeweza kufanikisha kwa mashindano haya ambayo kama tulivyoelezwa ni mwaka wa 12. Mashindano ambayo yametuonesha kina mama walioko hapa ambao wengine nasema na mimi kwamba wananizaa, heshima kubwa ambayo mmetupa. Kwa kweli mmetuonesha umahiri na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalieni. Niseme hongereni sana, kwa sababu mmekuja hapa mmeisoma Qur'ani vizuri sana sana. Kwa yule ambaye pengine haoni, basi anasema kuna kina Abdul Basit wanawake walikuwa wanasoma Qur'an. Kwa kweli ni heshima ambayo mmetuonesha Waislamu wenzenu, lakini baadhi yenu tukiwa watoto wenu, baadhi ya dada zetu, kama ni ndugu zenu tulioko hapa, lakini baadhi na sisi tunasema ni ndugu zetu ambao nao wameungana kwa pamoja katika jambo hili la kheri la Mwenyezi Mungu. Kwa kweli hongereni sana. Na swala hili ni swala la kuungwa mkono, kupongezwa na kuombewa dua, na tunaomba Mwenyezi Mungu basi awabariki wote ambao wameshiriki katika mashindano yetu haya, atudumishie kheri na baraka sisi sote tulioko hapa, lakini na kila ambaye amechangia katika kufanikisha kwa mashindano yetu haya, basi tunaomba Mwenyezi Mungu atuzidishie kheri hizo. Ndugu zangu Waislamu, kazi ya kusomesha Qur'an ni kazi tukufu mno yenye malipo makubwa zaidi, na mwenye kuifanya kazi hii ndiyo mtu bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Haya jamani, sio maneno yangu, bali ni maneno ambayo tumeelezwa wazi na kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha naye akaifundisha. Hadithi hii ilipokelewa na Al-Bukhari. Kadhalika wenye kujishughulisha na Qur'an kwa kuisoma, kuisomesha na kuhifadhisha kama wanaofanya ndugu zetu hawa wa Ummul Mu'minin Aisha Foundation, basi watu hawa wamepata takrima kubwa ya kuwa ni wateule wa Mwenyezi Mungu, kama ilivyopokewa kutoka kwa Anas bin Malik, radhi ya Mwenyezi Mungu zimshuke juu yake, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, amesema watu wa Qur'an, kwa maana wale wote wenye kujishughulikia Qur'an ni watu wa Allah, ni wateule wake. Hadithi hii imepokelewa na Ahmad ibn Majah. Pia imepokelewa kwa Qur'an itakuwa ni mwombezi siku ya Kiyama kwa mwenye kuisoma, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, someni Qur'an kwani hakika yake itakuja siku ya Kiyama kuwa ni mwombezi kwa mwenye kuisoma. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hizi chache ambazo tumezinukuu hapa pamoja na zile ambazo hatukuzisoma zinaonyesha umuhimu na ubora wa Qur'an katika kuisoma, kuisomesha na kuhifadhi katika maisha ya duniani na yale ya maisha ya akhera. Hivyo basi niwaombe ndugu zangu wote na kina mama wenzangu sote tuendelee kuisoma na kuhifadhi Qur'an na kuchukua bidii za makusudi kuwasomesha watoto wetu majumbani pale tu watakapoanza kufahamu maneno wanayoyatamka, kwa maana wanapoanza kukua na kuanza kusema, basi miongoni mwa maneno ambayo tuwafundishe watoto wetu basi wawe maneno ya Qur'an na maneno ya Mwenyezi Mungu, na tuache ile tabia ya kuanza kufundisha watoto wetu nyimbo za wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya nchi yetu, bali tuwafundishe maneno yaliyo kheri, kwa sababu vijana wetu hawa ndio nguvu yetu pindi tukiwapa malezi mema yatakayoendana sambamba na misingi ya kitabu chetu kitukufu. Na katika hili basi niombe kutoa wito wetu sote kuunga mkono juhudi hizi za wanawake wenzetu ambao tunawaona hapa. Umri isiwe kikwazo kwetu. Tumemshuhudia hapa mama yangu mmoja ana miaka 76, lakini yupo wa 75, 74, tumeshuhudia mpaka na 71. Tumeshuhudia hapa wamekuja kuungana kwa pamoja, na kwa kweli wakati wao wanasoma mpaka matumbo yetu yalikuwa yanatusisimka ya kuona kwamba sisi tunashindwaje. Maanake tunaomba kwamba ile wao wawezi wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Kama Mwenyezi Mungu ameturuzuku neema ya uhai, maana alhamdulillah tunaendelea kuishi, Lakini akaturuzuku tena neema ya uzima na afya, tukavuta pumzi ambayo haitoitolea hata shilingi moja. Akatupa akili na uwezo wa kupambanua jema na baya. Tunashindwaje na sisi katika kuungana na wenzetu hawa katika kuhifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu? Niombe sana kwetu sote Waislamu tuliomo humu ndani, kama bado hatujaanza, tunasoma kwa maana tunadurusu, lakini na sisi tujiwekee mkakati na azma, na tunaambiwa kama innamal a'mal binniyat, hakika ukiweka nia njema basi Allah atatuongoza katika nia hiyo. Mimi nafsi yangu tayari nimeshaweka hiyo nia njema, na naomba Mwenyezi Mungu aniongoze katika na mimi kunisaidia na kunipa uwezo na nguvu ya kuhifadhi Qur'an. Na mwakani tujaliwe na Mwenyezi Mungu inshallah, hata kama sitakuwa miongoni mwa washiriki wa kwamba na mimi ninakuja hapa kwa ajili ya kushindana, lakini nataka miongoni mwa wale ambao nimeshaanza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu alijalie hilo inshallah kwangu na kwetu sote tulioko hapa, lakini hata wale walioko nje yetu, basi na sisi tujibidishe katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuanzeni kama walivyoanza wenzetu, juzuu moja moja. Si lazima kwamba utadhani kwa siku moja hiyo umalize juzuu 30. Hata mtoto anaanza kukua hatua kwa hatua, anaanza anatambaa, baadaye anaanza kunyanyuka, anadatia mmoja mmoja, baadaye ndio anakwenda kwa kuanguka, hatimaye na yeye anatembea kama ambavyo wengine wanatembea. Basi na sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atatufanikisha kufikia hilo. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo katika hilo basi nikuombeni tukajiungeni na madrasa. Wale walioko Dar es Salaam na mikoa mingine, najua kuna madrasa nyingi hapa karibuni 15 ambazo leo zimeshiriki katika mashindano haya, lakini na mimi na nyingine pia zipo. Lakini hata wale waliotoka Zanzibar, basi kuna madrasa nyingi kule za wanawake, nasi tukajiungeni ili inshallah tuendelee katika kukihifadhi kitabu chetu kitukufu. Ndugu wenzangu Waislamu, tunapaswa kufahamu kuwa wanawake ndio nguvu kazi ya maadili mema ya taifa letu na ndio rasilimali pekee ya kujenga jamii bora yenye maadili na tabia njema. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuwaomba kina mama wenzangu wote ambao kwa pamoja tuko hapa na wale walioko majumbani, basi kuzidisha nguvu zetu, juhudi zetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kuwalea vijana wetu na kuwaongoza kwenye maadili mema, kwani jukumu la kusimamia maadili si la serikali tu peke yake, bali ni jukumu la kila mmoja wetu ambaye yupo ndani ya jamii hii anaishi. Hivyo basi, kwa pamoja tushirikiane sote katika kuchunga na kulinda silka, mila, tamaduni zetu, lakini katika kulinda maadili yetu ili vijana wetu waweze kusimama katika misingi mema ambayo tunataka nao waweze kufikia. Na hili nalisema kwa sababu imekuwa kila siku tukisikia matukio mbalimbali ya kusikitisha ambayo yanawakumba ama watoto wetu, ndugu zetu, wanawake wenzetu na watoto wetu, matukio katili na udhalilishaji ambayo yamekuwa yakichukua hatamu ndani ya jamii zetu. Na hii inatudhihirishia kwamba manake bado jamii zetu zina mmong'onyoko mkubwa wa maadili ambayo sisi tunapaswa kwenda kusimamia. Tutasimamiaje yote haya? Tuende katika misingi ya Mwenyezi Mungu ambayo ametuamirisha, ametuwekea tuifuate, ili tuwe miongoni mwa wale ambao siku ya Kiyama tutakwenda kuulizwa tulichungaje umma ambao Mwenyezi Mungu alituwekea, kwa sababu kila mmoja wetu ni mchunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa kile ambacho alikichunga. Kama wewe ni mama utaulizwa ulichungaje watoto wako, lakini kama wewe ni dada, kaka, yeyote ambaye wewe ni wewe, basi hakikisha kwamba utakwenda kuulizwa na wewe ni mas'ul wa lile ambalo unalisimamia. Kwa hiyo niombe sana basi tushikamane kwa pamoja ili tukemee mmong'onyoko mbaya uliopo ndani ya jamii zetu, lakini pia tuwahimize vijana wetu kusimama katika maadili mema ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu wenzangu, serikali zetu zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar zinafurahishwa mno kuona kuwa sote tunashirikiana kwa pamoja Katika kujenga maadili mema ya jamii yetu. Hivyo basi nikuombeni kila mmoja kwa nafasi yake, tusimame kwa sauti moja katika kukemea matendo yote na kuhamasishana kufanya matendo mema na mazuri ambayo yamehimizwa na dini yetu. Na hili tukilifanya jamani, tutakuwa tunafanya ule wajibu wetu sisi kama wanadamu wa kuumbwa, lakini pia tutakuwa tunafanya ule wajibu wetu tukiwa nasi ni raia wema ndani ya nchi yetu. Kama viongozi wetu wakuu wamekuwa wakisimama katika kuhubiri mambo mema ndani ya nchi yetu, kwa nini na sisi tusiunge mkono juhudi hizo za viongozi wetu hawa? Ndugu zangu Waislamu, kabla sijamaliza hotuba yangu ndogo, naomba nikumbushe kwetu kwamba hivi karibuni, leo nimesahau mwezi ngapi? Mwezi ngapi leo jamani? Leo mwezi ngapi wa Kiarabu? Tumesahau. Mwezi 7. Haya, mwezi 7 huo. Yaani ingelikuwa umeingia mwaka mpya hapa, ungeambiwa leo Januari 7 mbio. Kwa kama tunavyokumbuka ile Januari mwaka mpya umeingia, basi na sisi Waislamu jamani tumeingia katika mwaka wetu mpya wa Kiislamu, mwaka 1446 Hijiria. Kwa hiyo sasa kila Muislamu ana wajibu wa kukumbuka hilo, lakini ana wajibu wa kufanya yale yaliyo mema, lakini kuyahubiri yaliyo mema, kwa sababu tunaambiwa kwamba mwaka huu mpya wa Kiislamu ambao umeanza ni kwamba na huu mwezi ambao tumeuanza Muharram ni miongoni mwa miezi mitukufu. Miezi yote ni mizuri jamani, lakini tumeambiwa kwamba na huu ni miongoni mwa miezi mitukufu katika dini yetu ya Kiislamu. Hivyo kila mmoja wetu tujitahidini katika kumcha Mwenyezi Mungu, kuhimizana yaliyo mema na kuacha yale mabaya na maovu, ili Mwenyezi Mungu basi azidi kutumiminia kheri na baraka zake katika nchi yetu, familia zetu na jamii zetu kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, vile vile kwa kuwa ndo namalizia, basi naomba vile vile pia nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuishukuru jumuiya yetu ya Ummul Mu'minin Aisha Foundation kwa kuandaa mashindano haya makubwa ya 12 yaliyofana, na yamefana kwa sababu tumeambiwa hapa kwa matokeo ya mwaka 2013 yalipoanza, yalianza na juzuu moja, baadaye ikaenda ya pili, zikawa zinaendelea. Lakini katika mwaka huu wa 12 wamefanikiwa katika kufikia juzuu zote 30 za kitabu chetu kitukufu, basi yameweza kufanikiwa katika mashindano haya. Haya ni mafanikio makubwa sana. Takbir! Takbir! Jamani Waislamu tuko wengi huko, ingekuwa hapa anaimba Diamond hapa sauti zingekuwa mpaka zimefika sijui jangwani huko. Takbir! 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 Hiyo ndio nguvu ya Uislamu inavyotakiwa kuwa. Lazima tunatakiwa tutumie nguvu kwa jambo la kheri na jambo la dini yetu, si dini ya mwingine, dini yetu ya Kiislamu. Lazima tujifaharishe nayo na tuwe na nguvu ya kusimama popote kwamba sisi ni Waislamu ambao dini yetu inatuongoza katika kusimamia kheri, utulivu, mashirikiano, kama ambavyo hapa alipokuja dada yangu pale kutoa makalima, na ilikuwa kalima njema sana ambayo bado inatuhimiza katika kuishi kwa kupendana, kushirikiana kwa pamoja, lakini na kusaidiana. Kwa kusaidiana kote huko basi ni katika ile kuiweka dini yetu kwamba sababu ni dini imara, tena imara sana. Allah atuzidishie katika hilo. Na vile vile niwapongeze katika hilo basi tena, maana nimeshawapongeza mwanzo washiriki nyote. Jamani, hongereni sana. Kwa wale mama zangu nikwambieni hongereni sana zaidi ya sana, kwa sababu nyinyi ni mama zangu pia. Lakini wale dada zangu na ndugu zangu nyote, kwa kweli vijana huwa wanasema mmeupiga mwingi, na nyinyi mmeupiga sana. Kwa kweli hongereni sana, na Allah tuzidishie kheri na baraka. Lakini wasia wangu kwenu, tunaambiwa unapohifadhi Qur'an hakikisha kwamba huisahau, kwa sababu Mwenyezi Mungu, aya nimeisahau, lakini Mwenyezi Mungu huwa anaghadhibika sana na yule ambaye ameihifadhi Qur'an baadaye akaisahau. Kwa hiyo kama umehifadhi juzu yako moja, mbili, Ama zote 30 kwa wale ambao wameshafika 30, basi jitahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba hizo usizisahau, kwa sababu ukizisahau maana yake unaingia katika ile kundi ambalo Mwenyezi Mungu huwa anaghadhibika na wale ambao wanakisahau kitabu chake. Na muombe Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tusiwe miongoni mwa watakaoghafilika, na tujalie inshallah tuendelee kuwa katika kuhifadhi na kuhifadhi kwa zile ambazo tumeshazihifadhi, basi Allah aendelee kutukumbusha tusizisahau, lakini pale ambapo bado hatujamaliza basi inshallah Allah tujalie tuweze kuhifadhi na zile ambazo juzuu zilizobaki. Hilo inshallah naliomba kwenu na naomba Mwenyezi Mungu kama nilivyosema mwanzo tujalie na sisi sote tuliomo humu ndani. Na kabla sijasema ule mwisho, kuna changamoto hapa ilisemwa ya ukosefu wa wadhamini. Na hili jamani, kweli mgeni rasmi nimenyoshewa kidole, lakini wanasema ukinyosha mwenzio kimoja vinne vinaenda wapi? Maana hapa mimi nimenyosha kimoja huku kwenu, lakini kuna vinne vinanirudia mimi mwenyewe hapa riziki. Hii maana yake nini? Maana yake kwamba sote tunapaswa kuwa mabalozi na wajumbe wa kuona tunadhamini mashindano haya sote Waislamu. Kama una shilingi 100, maana hiyo yako 100, mwingine ana 1000, mwingine ana 10,000, mwingine ana 100,000, mwingine ana milioni, mwingine ana bilioni. Tukizikusanya hizi zitatupeleka mbali zaidi. Lakini tuwaombe wale ambao Mwenyezi Mungu amewabariki kwamba akawapa uwezo mkubwa, kwa maana kwamba wanafanya biashara kubwa, Allah akazibariki bekheri na baraka, wanapotoa Allah huwa anaongezea zaidi. Basi ili changamoto hii ya wenzetu iweze kuondoka, basi inshallah tuendelee kutoa wito kwao, waone haja na umuhimu wa kusaidiana na kuendelea kudhamini mashindano haya. Na ndio, lakini vile vile kwamba tuombe hao wadau, manake wale ambao mwaka huu tayari tumeona pale mabango yao yako pale wengi tu, na tunashukuru sana kwamba wameunga mkono. Mzee wetu umetajwa Azam Marine, kuna Asas na wengine majina pale nimesahau, lakini wengi ambao wametajwa. Lakini pale nimekaa karibu na dada yangu ananiambia anatoka Amana Bank, na wengine wote ambao mmewataja ambao wamesaidia katika kufanikisha mashindano haya. Basi tuendelee kuwaomba wao, lakini hata na wale wengine ambao bado hawajajitokeza nao waweze kusaidia mashindano haya. Lakini taasisi zote zetu mbalimbali za serikali nazo pia tunaziomba ziweze kusaidia katika mambo haya mazuri na mambo ya kheri. Tusaidie yote, maana yale ya kijamii, tunayo mambo ya kijamii mengi. Tunaomba kusaidia huduma za afya, elimu, michezo na mengine, lakini na hili pia nalo ni miongoni mwa majukumu yetu. Niombe sana kwao basi tuweze kusaidia. Lakini niombe sana kwenu nyote mlioko hapa, jumuiya ya Ummul Amin Aisha Foundation, lakini na Waislamu wenzangu wote tulioko hapa na tulioko nje ya hapa, tuendelee kuombea dua viongozi wetu, marais wetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Marais wetu hawa wanafanya kazi nzito, kazi nzito ambao wanaleta maendeleo mazuri ndani ya nchi yetu, na ili Mwenyezi Mungu inshallah aendelee kuwapa wepesi, basi na sisi Waislamu tuna kila sababu, tuna wajibu pia wa kuendelea kuombea dua njema, na Allah aendelee kuwapa wepesi wa kuyatumikia mataifa yetu. Kulitumikia taifa letu la Tanzania, jamani, sio kazi rahisi eh? Wewe tu wana mfano kwa darasa dogo tu ulishughulikia la wanafunzi, kazi ambayo utakuwa unayo. Nyumba yako tu unaona changamoto, si ndio eh? Unaamka hamna hiki hamna kile, ukiangalia kule juu mara hakujakaa vizuri, bati si limefanyaje, limetoboka na nini, yaani unaona mambo mengi ambayo yamekuzunguka. Ni nyumba yako moja tu, lakini unaiona changamoto. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaiongoza Tanzania nzima ambayo ina mikoa 32, anasimamia yeye peke yake, mwanamama, lakini Allah amempa nguvu. Ili apate nguvu zaidi, lazima tusimame katika kumwombea dua njema na dua za kheri. Lakini vile vile Dr. Hussein Mwinyi anasimamia Zanzibar, ambayo ukiona unaweza kuona na visiwa viwili tu ambavyo sio vikubwa sana kama Tanzania bara, lakini ina mambo mengi ambayo yanataka kusimamiwa.
Na marais wetu hawa wanasimama vizuri katika kuleta maendeleo kwa wananchi ambao ndio sisi. Basi nikuombeni kila mmoja kwa nafasi yake, tuendelee kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Allah awape sahili njema, awaongoze katika kutenda mema, katika kuleta maendeleo ya nchi yetu, lakini pia katika kuwaunga mkono, kwa sababu ambao wanasimamia wao ni maendeleo ya nchi yetu, na tukiunga mkono maana yake na maana kwamba kwa vile wanatuongoza vyema, basi wana kila sababu na tuna kila wajibu sisi wa kuona kwamba ikifika muda wa wao kuweza kuendelea kuwaomba ridhaa ya kwamba kuja kwetu kwa ridhaa ya kuendelea kwamba waendelee kutuongoza, basi katika hilo niombe sana tuwaungeni mkono marais wetu hawa ili waendelee kuiongoza nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile kuongoza nchi yetu ya Zanzibar. Hii tutaongaje basi? Maanake muda ukifika kujiandikisha kupiga kura, tukajiandikishe tupige kura, na muda ukifika kupiga kura inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi tuweze kusimama nao pamoja. Lakini wenzangu mlioko huku Tanzania bara, mwaka huu kama sikosei, nadhani mwezi wa Oktoba kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama Mheshimiwa Dr. Samia anafanya mambo mazuri ndani ya nchi, kwa nini tusiunge mkono wale ambao wanatokana na yeye? Nadhani mmenielewa. Basi nikuombeni tuunge mkono wale ambao wanatokana na Dr. Samia Suluhu Hassan, wanaotokana na yeye, kwa maana kwamba kwenye mtazamo wa chama ambacho Mheshimiwa anakiongoza, basi tuunge mkono watu hawa ili tuone yale mazuri ambayo Mheshimiwa Samia anayafanya, ambayo yanaanza kwenye ngazi za chini, kwenye kata, tuunge mkono kule ili apande mpaka juu ambako tunamkuta yeye ataendelea kutuongoza vyema. Hii chain ikienda vizuri kutoka chini mpaka juu, maana yake hapo Tanzania yetu itaweza kusimama imara zaidi. Hilo naliomba kwenu katika hilo, na mtasema mwanasiasa nimesimama hapa eh? Lakini jengine ambalo naliomba tena kwa wadau wale wetu kwamba tumeambiwa mwaka huu ni mashindano ya 12 ambayo hapa nimehesabu madrasa kwa haraka haraka zimekuwa kama 15. Kwa hiyo bado tuko katika ile ngazi ya kitaifa. Basi tuombee Mwenyezi Mungu inshallah kwa uwezo wake, kama na wenyewe pia alivyosema, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi mwakani tuweze kukusanya madrasa zilizo nyingi, lakini tukue zaidi kutoka taifa kwenda kimataifa. Na hata tukianzia katika ukanda wa Afrika, maana tutakuwa tumepiga hatua kubwa, yani ukanda wa Afrika, yani tunakwenda ukanda, baadaye tunaendelea taifa, mataifa zaidi. Hili tu Mwenyezi Mungu inshallah ajalie wenzetu hawa jumuiya hii basi waweze kufikia hilo, tuongeni mkono na Allah atatuwezesha. Mwisho, ila siko muhimu eh? Nimeombwa kufikisha salamu kwa marais wetu, kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa Dr. Hussein Mwinyi. Nitamwomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kuwafikia na kuwapa salamu kwa kadri ambavyo Allah ataniwezesha. Najua haitakuwa leo, lakini pia kupitia vyombo vya habari hii, basi naomba waheshimiwa marais wangu, mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan na kaka yangu Dr. Hussein Mwinyi, nimepewa salamu zenu kutoka kwa Waislamu wenzetu hawa, na mimi naomba nisifikishe kwenu, inshallah mzipokee, na wanaomba pia tuonge mkono, basi inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hilo. La mwisho ili naomba mniruhusu la mwisho, maana nilikuwa nishataka kulisahau, nimeliandika hapa. La mwisho niwaombe sana kina mama wenzangu, leo tumekuja hapa kwenye mashindano ya Qur'ani, na miongoni mwetu wataibuka wale ambao watakuwa nambari 1, 2, kwa sababu hakuna ambaye anashindwa kwenye Qur'an, hashindwi mtu. Kuna tu ile kwamba yule kapata namba 1, mwingine 2, mwingine 3. Kama tumeweza kufika hadi kushindana kwenye kitabu chetu cha Mwenyezi Mungu, manake tunasema tunaelekea katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Yaani unachokifanya ambacho kikaweka watu pamoja wakashindana, basi hapo tunaimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nikuombeni basi tukiwa Waislamu, Bi Khadija ambaye alikuwa mke wa kwanza wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwanamke ambaye ameendelea sana, na hata alimwajiri Mtume kusimamia biashara zake kwa sababu alimuona kama ni kijana mwaminifu. Hii maana yake nataka kuambieni kwamba serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaiongoza, Lakini na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo Dr. Hussein Mwinyi anaiongoza imeweka vipaumbele katika kuwanyanyua wanawake kiuchumi na kuwaona wanasimama imara kujitegemea. Unapojitegemea kiuchumi, mambo mengi yataweza kwenda vizuri, ikiwemo hata katika kuhifadhi kwako kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Utakuwa na uwezo na wewe kusema kwamba leo hebu nataka kuwatafuta mashehe wa dunia nzima, ukawa na simu yako kubwa nzuri, ukawa kompyuta yako nyumbani ukaiunga na internet, ukawa wanawatafuta, wanasema unawa download, vijana wanasema kuwa download, kuwasikiliza, kuwaona namna ambavyo wanashindana, wanasoma Qur'an, lakini hata kuona mashindano mbalimbali ambayo yanafanyika duniani ukaweza kuyaona kupitia nyumbani kwako ama kwenye kiganja chako, kwa maana ya simu yako ya mkononi. Haya yote tutafikia endapo tutakuwa na sisi uchumi wetu tumeuimarisha vizuri. Kwani kuombeni sana basi kwenye kusoma kwetu pia Qur'an, basi pia na tuone umuhimu wa kujiweka pamoja, kuanzisha vikundi mbalimbali ambavyo vitatuletea maendeleo ya uchumi wa sisi wenyewe, familia zetu na taifa kwa ujumla. Hayo kwa dini yetu amehimizwa ili kuachana na ule tegemezi. Baada ya hayo, nakushukuruni sana, asanteni sana, na nilipokosea naomba radhi, haikuwa makusudio yangu, lakini majaji na imani mtatenda haki nayo na mko vizuri sana mashallah. Lakini naomba niseme jamani, nikiondoka nalo donge nitaumia, eh? Wale majaji wetu ambao walikuwa wanaanza kusoma, mashallah, Allah wazidishie, hongereni sana, maana mnasoma vizuri sana kiasi kwamba hata wanafunzi wenu wanapokuja na wao wanataka wasiwe nyuma pale ambapo nyinyi mnaanza. Kwa kweli mmetongoza vizuri, Allah wazidishie. Lakini na nyote jamani, najua wengine kazi zenu zitatajwa baadaye kwa sababu ndio mtataja hayo matokeo. Lakini na MC, hongera sana ndugu yangu, kazi yako kubwa na nzuri, Allah akuzidishie. Na naomba basi nakushukuruni nyote wanahabari, asanteni sana, tunakushukuruni na tunaomba Allah waongoze kwamba yale yote mazuri na mema ambayo leo hii yamefanyika hapa basi yaendelee kuonekana na wenzetu sehemu mbalimbali, na isiwe tu leo tukimaliza hapa yakawa yameisha, bali wenzetu waendelee kuyaona, kuyafuatilia na kuyasikiliza, ili ule ujumbe ambao umekusudiwa hapa basi uweze kuwafikia wale wengi. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum, insha Allah. Asanteni sana, jazakallahu alkhair.